Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kuuliza swali sio lazima uwe Muislamu uulize swali, kwani sisi sote tunataka paradiso, sawa?
Ni kweli.
Uwe Muislamu uwe Mkristo, sote tunataka wapi? Uliza swali ambaye inafaa kuulizwa Muislamu. Kwa nini wewe ni Muislamu? Kwa nini nyinyi mnaingia msikitini? Mbona msikuje kanisani? Uliza swali kwa jina lako kwanza.
Mi majina yangu naitwa George Kariuki. Mimi nashiriki na kanisa la ACK Anglican.
Anglican Church.
La ile swali naweza uliza ni tofauti ya Waislamu sana sana vile ingianagi na Christian. Cause kunaonekanaga ni kama kuna kitu ambaye hawaingianagi kabisa. Hiyo ndio tu naweza jua kweli yake.
Oh, tofauti ya Wakristo na Waislamu.
Waislamu.
Haya, Ustadh Ali Karanja, kwa nini nyinyi Waislamu mko tofauti na Wakristo na Wakristo wako tofauti na nyinyi? Shida yenu ni nini? Karibu sana.
Shukran mzee Ali. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu wa ala alihi wa ashabihi wa jumaina ma ba'd. George Kinuthia, hata mimi nilikuwa naitwa George kabla nipewe jina ya Ali.
Yangu ni Kariuki.
Okay. Sasa ndugu yangu, sisi Waislamu na Wakristo, Mungu wetu ni wangapi? Aliyetuumba. Sawa. Lakini sasa tukifika kumwabudu yeye, hapo ndio tofauti inaingilia kati ya Waislamu na Wakristo.
Ni kweli.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa mfano, wewe unaenda kanisa ACK, si ni kweli?
Yeah.
ACK imepasuka kutokana kwa AC ama ni PCA?
Ni IC.
Ilitoka kwa AC ikakuwa ACK. Unaona, ilikuwa na branch fulani, tena ikakuwa branch juu ya masilahi ya watu. Lakini Uislamu tangu Adam, mtu wa kwanza kuja duniani alikuwa Muislamu. Unanielewa? Kutoka Adam mpaka Muhammad, Uislamu ni mmoja, lakini sheria ndiyo tofauti, kwa sababu kila mtume. Hebu mpe Qur'ani hapo kwanza, tusafiri na maandiko rafiki yangu, tumuoneshe ushahidi kidogo ndugu yangu, kisha tuweze kumuachia uamuzi ni wake. Nisaidie baba, Suratul Maida aya 48, 5:48, ndugu yangu aweze kuelewa. Na hii ni Qur'ani ndugu yangu.
Hii ni Qur'ani 5:48.
Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
Sawa, hii ni Kiarabu, ni original text hii na hii ni tafsiri.
Sasa ni 5:48. Haya, mpe mshika mzee, twende kazi.
Qur'ani na 5:48.
48. Ehe.
Inasema hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokaa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Ehe. Au tulia mzee. Sasa Qur'ani inasema ndugu yangu, imeteremshwa kubainisha haki.
Yeah. Ni ukweli.
Kabla ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliteremshia kitabu inaitwa Torati, akapatia Musa. Daudi akapewa Zaburi.
Ni ukweli.
Injili ikapewa Yesu. Lakini Qur'ani ilipewa Muhammad. Lakini Biblia unajua ilipewa nani?
Biblia ilipewa si, hapo sija haina
Unaona haina mtume, nitakuonesha venye ilikuja. Tunaendelea pale pale ili ibainishe haki kama hii ndiyo yaliharibiwa ama ndiyo yaliyosalimika. Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje. Aha.
Inasema hivi
Aha.
inabainika haki baina pole baba, kama hayo ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika, basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifate matamanio yao kuwa kuacha haki iliyokufikia.
Baina yake au maliza. Ehe. Safi. Na. Ehe. Maliza.
Na kila umma katika nyinyi binadamu tumewajalia sheria yake na njia yake, na kama Mwenyezi Mungu angelitaka angekufanyieni kundi moja la kufata sheria moja, lakini anataka kukujaribuni kwa hayo aliyokupeni.
Sikiliza sasa ndugu yangu. Ehe. Eh. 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 Eh.
Basi shindaneni kuyafikilia mambo ya khairi nyinyi
Eh. Eh. Eh.
nyote marudio yenu ni kwake Mwenyezi Mungu.
Mpe. Marejeo yetu yote ni kwa Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
umeelewa.
Sasa Qur'ani inasema kila umma, yani kila generation ilikuwa na sheria yake na mtume wake.
Yeah. Yeah.
Mfano kama wakati wa Musa alikuwa na sheria zake.
Ni ukweli.
Wakati wa Musa watu walikuwa na chinja, hiyo ndiyo kutubu. Lakini sasa sisi saa hizi tunatubu na mdomo na vitendo.
Ni ukweli.
Umenielewa? Sasa sisi umma huu pamoja na wewe Kariuki ni umma Muhammad Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wako wewe ni Muhammad, sio Yesu. Kwa sababu hata Yesu alikuwa Muislamu. Lakini Yesu ako na generation yake. Umeelewa? Sasa tofauti yetu tu na nyinyi, wewe ukienda kanisani unaomba aje?
Mi naomba Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Umeona? Lakini hiyo andiko kwa Biblia haku.
Hakuna.
Kwa hivyo nyinyi watu wa AIC mnafuata kitu hakuna kwa nini?
Ni kupotezwa ama ni nini? Tunaweza sema ni nini?
Sasa kwa kuwa wewe umepotezwa na mchungaji, wacha nikufundishe maombi yenye Bwana Yesu alikufunza wewe ufanye ukienda kwa kanisa.
Yeah.
Unanielewa? Hebu angalia hii Biblia kwanza kama unaiamini.
Hiyo ni Biblia.
Ni Biblia. Asanti.
Tuangalie John 3:16 kwanza. Ujue oh, 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo, hiyo wanayo hiyo.
Haya, 6:9
Mathayo 6:9 Mathayo.
Inasema 6:9 Mathayo inasema, basi nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Safi. Jina lako, ufalme, mapenzi kama chombo.
Anayo.
Ndugu yangu, Yesu anatufunza baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Jina lake lifanye nini?
Tukuze.
Kwa hivyo lazima jina la Mungu lifanywe nini?
Nitukuzwe.
Unajua namna ya kutukuza jina la Mungu
Namtukuza.
kivipi?
Namtukuza tu kumpraise nini hivyo.
Mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo kuna mapenzi yanatimizwa mbinguni na hapa duniani lazima ifanye nini?
Atimizwe.
Unajua hiyo mapenzi yanafanyika huko mbinguni?
Hapana.
Wacha Biblia itufunze huko mbinguni ni mapenzi gani yanatendeka ambayo sisi huku duniani lazima tufa. Safiri mzee.
Inasema hii ni kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo 7:11 inasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hawa wazee na za wale wenye uhai wanne.
Hey. Hey. Safi. Maliza. Safi.
Wakaanguka
Wakaanguka kifudifudi wale malaika.
kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Safi. Hey. Unaona? Kumbe huko mbinguni ndugu yangu, malaika wanafanya nini?
Wanamtukuza.
Wakimwanguka kifudifudi wakafanya nini? Wakasujudu.
Wakasujudu.
Unajua maana ya kusujudu
Najua.
ni vipi?
Si nio sisi tunapigaga magoti.
Okay, nyinyi mnapiga magoti, lakini Biblia inasema kusujudu.
Kusujudu.
Unajua maana ya kusujudu? Hebu Biblia ituambie 34:8 kutoka Musa akafanya nini?
Mambo ni ya Kutoka 34:8 inasema Musa akafanya karaka,
Naam. 8. Ehe. Musa, angalia ndugu yangu. Karaka ni hii kurukuu namna hii. Musa alirukuu.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa
Akarukuu Musa. Aka kichwa ni hii. Ehe.
chake hata nchi, akasujudu. Anayo
Kumbe kusujudu ndugu yangu ni kupeleka kichwa wapi?
Kupeleka kichwa chini.
Kanisani mnafanya hivi ili mapenzi yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni.
ya Mungu yatimie.
Tunapiga magoti
Lakini Biblia inasema kupeleka kichwa wapi?
chini.
Kwa hivyo nyinyi mnakuwa wapinga nini?
Biblia.
Biblia.
Kwa hivyo lazima usujudu ili utukuze nani?
Mwenyezi Mungu.
Uko tayari kusujudu? Sio mimi.
Siko tayari sahi.
Sio mimi. Ni Biblia.
Hauko tayari kumsujudia Mungu?
Siko tayari sahi.
Eh? Hauko tayari?
Siko tayari sahi.
Aya.
Wama alaina
Sasa hakuna kulazimishana sisi. Sisi kazi yetu kubwa ni kukufikishia.
Ni kweli.
Tunakuhusia nafsi yako, uharakishe, usichelewe, kwa sababu Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Asante. Biblia inasema wasema Mungu ni mmoja wanena vyema. Majini nao waamini Mungu ni mmoja na wanatetemeka. Sasa wewe umetulia tu, lakini unaamini Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Unaona rafiki yangu? Na Yesu pia anaamini Mungu ni mmoja. Na ukiamini Mungu ni mmoja, unafaa uwe Muislamu. 21:108 Qur'an. Sikiliza inasemaje.
20.
Ukisema tu Mungu ni mmoja, wewe ni Muislamu tayari.
Allahu akbar.
Ukikiri tu Mungu ni mmoja kabisa na ukaamini. Eh? Biblia Qur'an inasema sasa, Qur'an inasema, sikiliza Muhammad alipoambiwa na Mungu awaambie watu wenye wanasema Mungu ni mmoja nini?
Kama unasema Mungu ni mmoja, sikiza Mungu anakuambia nini.
108. Alafu uangalie hii iko pale.
Hii ni Qur'ani 21:108 inasema, sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Naam. Safi. Safi. Ni Mungu ni wangapi? Maliza.
Je, mumesilimu?
Unaona? Kwa hivyo ukisema Mungu ni mmoja unafaa uwe nani?
Nafaa niwe Muislamu kweli?
Ndiyo rafiki yangu.
Ni silimu. Okay, hiyo ni mambo tutaangalia baadaye.
Lakini sio lazima kwa hiari.
Kwa hiari yako.
Kwa hali yangu.
Lakini kazi yetu ni kukufikishi.
Umenifikisha na umefanya mzuri.
Unaona rafiki yangu? Sasa leo ni Jumapili, ulienda kanisani?
Karibu baba.
Kanisa nilikuwa.
Karibu sana.
Asante. Ulikuwa kanisani. Umetoa sadaka?
Nilitoa sadaka.
Kuna mahali yoyote mchungaji alikusomea aya utoe sadaka?
Hapana. Leo
Unajua sadaka unafaa kupea nani?
sadaka najua nafaa nipelekee wale mayatima, watoto wa mayatima, wale wajane, maskini.
Wajane, maskini. Asante. Na mchungaji mbona ukampa sadaka rafiki yangu kama unajua hiyo?
Na yeye si yatima.
Naye si yatima.
Sasa hizi dini tulizipata kwa wazazi, zikakuwa tunafuata vyenye wanafanya. Sasa tukajikuta
Kwanza hakuna aya yoyote dunia mzima kwa gazeti ama kwa kitabu ya shule kuna dini zaidi ya Uislamu, hakuna. Kwa hii Biblia yenyewe haina jina Ukristo. Haina.
ni ukweli hapo.
Yeah?
Hapo ni ukweli.
Karibu mzee.
Haina.
Yaani hapo ni ukweli.
Sawa. Kwa hivyo kama hakuna dini inaitwa Ukristo, mbona wewe unasema wewe ni Mkristo?
Aya, hiyo ni kitu sijui naweza elezea namna gani.
Jielezee tu venye unaelewa.
Jielezee tu, hakuna shida.
Tunakusikiliza.
Juu
Karibu ya mic.
hii kitu ya kupata wazazi wakiabudu hivi, unakuta watoto nao walijikuta wakiabudu hivyo.
Okay. Kweli.
So wakati unakuja unakuwa mzima, ndio unakuja unakuwa sasa. Kama saa hii ndio nimeona ama ndio nimesikia kama ni Waislamu au isipokuwa ni sheria wanakuaga nazo nini, lakini hawanaga ile mgawanyiko kama vyenye hii kanisa ilitoka kwa hii kajenga ikakuwa hii. Muislamu kutoka pale mbele nimesikia ni mmoja mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Sasa hiyo ni kitu moja mi nimesikia saa hii.
Okay. Na kama umesikia saa hizi tumekuambia Yesu ambaye anafanya uende kanisani alikuwa Muislamu. Alafu unajua mahali alikuwa anaenda?
Hapana.
4:16 Luka, Biblia ituambie. Yaani Biblia ndugu yangu iko sawa, isipokuwa tu watu hawataki kuiamini na hawataki kuielewa. Na tukianza na wewe, Mkristo yoyote dunia mzima akiamini Biblia anakuwa Muislamu.
Anakuwa Muislamu.
Lakini mimi nikirudi tena kwa Biblia na Koran ni kama zinapelekanaga.
Aha. Aha.
I think ile kitu zinawachana tu ni kitu kidogo, lakini ukiangalia nini mingi zote ziko sawa.
Aha. Ikiwa inapelekana ndugu yangu, Qurani inafunza twende msikitini na Mungu ni mmoja. Je, Biblia inafunza muende kanisani ama msikitini?
Nimesikia ni kama msikitini.
Umesikia? Wacha iseme sawa.
Sasa
4:16 Luka.
Mambo ni ya Luka inasema 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo akafanyaje? Kumbe siku ya Sabato ambayo ni siku kama ya leo kwa imani yako yenye umeenda kanisani, Yesu ameingia nyumba inaitwaje?
ni sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi.
Unajua maana ya sinagogi?
Sijui maana ya sinagogi.
Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Mimi Ali na wewe Kariuki na Biblia nani kweli?
Biblia.
Asante. Biblia ikisema utakataa.
Siwezi kata.
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Mwenyezi Mungu hawezi kosea.
Wanaweza kosea. Asante mzee, tusomee. Wacha tusomee. Muoneshe tu asome.
Soma mwenyewe
Maneno magumu.
Kuanzia wapi?
hapa sinagogi.
Hiyo ni maneno magumu ambayo yamewekwa nyuma ya Biblia.
Sinagogi siandiki. Nisomee juu namba dogo si
Sinagogi, sinagogi, msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Ndio hii. Umeona rafiki yangu? Kumbe sinagogi ni nini?
huu ni msikiti wa Wayahudi.
Sio nini?
Sio kanisa.
Kumbe Yesu siku ya Jumapili kama leo alikuwa ameingia wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Ni msikiti.
Kumbe Yesu msikitini na wewe wapi?
Na mimi nikiwa kanisani na Yesu akiwa msikitini.
Unaona? Ili umfuate Yesu na wewe lazima uende wapi?
Kwa msikiti.
Uko tayari kumfuata Bwana Yesu uokoe maisha yako?
Mimi ile wacha niseme nimesikia mambo sijaisikia, lakini kwa sasa juu hawa watu ni rafiki yangu tu hapa.
Allahu Akbar.
Mike, tumia chombo.
Na hata kuna kijana rafiki yangu sana sana hapa. Nitajaribu sana venye nita nini, sitaki haraka.
Lakini kuna mahali moja umeniambia atulipata wazazi wako ndio na wewe uko hapo.
Yeah.
Kuna swali Mungu ametuuliza katika Qur'ani. Hebu mzee 270. 270, sikiliza hiyo ndugu yangu. Mwenyezi Mungu alijua sisi, hata mimi kwetu, mimi ndio Muislamu.
Kuja na hiyo maswali.
Huyu alikuwa altar boy Catholic. Huyu alikuwa anabebea father ile kakitu ka kutoa moshi pale nyuma.
Ile moshi
Unaona hapo? Alikuwa hapo huyu kijana.
inatoa ufani ama ilikuwaje?
So ende mzee 170. 270.
270 ndio hii, mbili ndio hii, 170 ndio hii.
170. Sikiliza ile swali tunaulizwa ndugu yangu.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Na tukuambie wewe safi.
Nawaambie fateni yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu.
Tunawaambia tuwaambie mfuate yaliyoteremshwa na Mungu.
Husema bali tutafata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Umeona? Wewe umetuambia hapo unafuata yaliyokutwa na baba yako na mama yako. Maliza.
Je,
Hata sasa tunaulizwa swali, je,
hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote
hata kama baba yako, hata kama baba yako alikuwa hajui kitu yoyote,
wala hawakuongoka,
hata kama hawajui ukweli.
watawafata tu?
Unaona hiyo ni swali. Bado utamfuata tu.
Okay, sitamfuata lakini nitajaribu kama hivyo nimejua leo na nitajaribu kujua, kufuatilia na kujua zaidi.
Kufuatilia. Asante.
Yeah.
Uko na swali lingine?
Sina swali ingine.
Sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Na sisi ni Waislamu, lakini kuna Uislamu ambayo ni hii. Unaona hii? Hii haiwezi kosea. Na iko na miaka 1444 tangu iteremke na hakuna kitu imeharibika ndani.
Ni kweli.
Sawa? Hakuna kitu imeharibika ndani hata nukta.
Ni kweli.
Sawa? Na tunakufa sisi tunaiacha ikiwa hivyo hivyo mpaka ya umri kiyama. Umenielewa ndugu yangu? Na sasa dini moja, manabii walikuwa Waislamu wote. Hakuna nabii hata mmoja alikuwa Mkristo. Kama iko wakati wa Yesu kulikuwa na kanisa.
Hakukuwa na kanisa.
Umeona, ndio tukapata Yesu kumbe alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Ni msikiti.
Unaona? Sasa ndugu yangu tunakukaribisha, Mungu akuongoze.
Amen.
We na kio ulio kaigira hau ukoria.
Hapa kuna rafiki yangu sana na nitajaribu at least nijue zaidi.
Asante.
Rafiki yangu anakuaga hapa.
Uko na simu ya touch?
Sasa na simu ya touch.
Ukiwa nayo uandike Salim Dawa YouTube, ukuwa unajifunza vitu zenye unataka kujua zaidi. Ndio hiyo kadi ama One Street Association Dawa. Sawa. Naigua. Shukran. Alhamdulillah.
Karibu sana ndugu yangu.
AIG. Hiyo kanisa wakati wa Yesu ilikuweko?
Haikuwa.
Haikuwa. Sasa wakati wa Yesu, Yesu alikuwa anashiriki nyumba gani siku kama ya leo?
Tulifundisha juzi.
Mlifundisha juzi. Wacha nikwambie kitu kimoja.
Ulize swali.
Wacha nikwambie ni jambo moja.
Hebu tuambie.
Unaona hata tunapozungumzia masuala ya kanisa, misikiti na nini, ile ni majengo tu. Ile ni kazi za mikono ya wanadamu. Sawa? Sisi tusimamie jambo moja la imani. Kanisa imo ndani mwako, msikiti imo ndani mwako.
Subiri ndugu yangu.
Sikiza.
Pande ya msikiti hiyo ni imani yako wewe kutuambia hivyo.
Niache.
Sisi tumeamrishwa na Mungu twende msikitini, sio sisi kutaka. Wewe unadhani ati sisi hatuwezi taka kutembea venye ati niulize?
Hebu nikuulize. Uende msikitini na hakuna jambo lolote la imani ndani mwako.
Sasa subiri. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anajua kama niko na imani ama sina nini. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kama niko na imani ama sina nini.
Ama huna imani.
Umeona, lakini yeye mwenyewe ameamurisha.
Hebu nikuulize jambo moja. Unaenda msikitini na kile yenye shehe amefundisha msikitini, usifanye hii, usifanye hii.
Ndio.
Ukafanya na bado ukaenda msikitini, inakufaa nini?
Sasa sisi hatufuati shehe, sisi tunafuata Mwenyezi Mungu na Qur'ani.
Shehe anawafundisha akitumia nini?
Shehe anatufunza na haezi ongezea hata nukta kitu yenye
Si
Anaweza kuleta ndoto yake na kuikataa.
kama hakuna kitu hapa yenye anafunza.
ndio nauliza. Kwani hii Bible inafunza yenyewe ama ni shehe ndo atasoma atawaambia?
Sasa sisi kwa Uislamu tunaambiwa kila mtu ajisomee. Umeelewa?
Kwa msikiti?
Sio kama Ukristo ati pasta peke yake ndiye asomee Wakristo kama alafu Biblia iwekwe hapa.
Hapana.
Unanielewa?
Bible tuko nazo na tunasoma.
Si hivyo. Uko na Bible wewe?
Ndio.
Unaiamini 100%?
Naiamini 100% kuliko hata pastor.
Ikisema kitu leo utakataa?
Naiamini Bible kuliko hata mwenye atasema pastor.
Asante. Unajua maana ya Uislamu? Uislamu ni jina, ni neno la Kiarabu. Kiswahili ya hapa yenye tunatumia mimi na wewe ni kujisalimisha ama kunyenyekea. Sawa.
Sawa.
Sasa ninataka nikupe verse moja kwa Biblia inakwambia wewe utafute unyenyekevu.
Sawa, sikatai. Sawa, nipe.
Tutasoma.
3:3-9, 3:2-3 Stefania.
Juu zipo nyingi za unyenyekevu.
Hata Yesu mwenyewe anasema yeye ni mnyenyekevu na mpole wa nini? Moyo.
Wa moyo.
Unaona? Yesu mwenyewe alikuwa anaabudu siku kama ya leo, yeye alikuwa anaombaje akienda mahali alikuwa anaenda?
Anaomba. Anaomba.
Alikuwa anaombaje yani Yesu? Alikuwa anasimama, anainua mikono kama traffic, ama alikuwa anapiga magoti, ama alikuwa analala, ama alikuwa anafanyaje Bwana Yesu?
Bible inaonyesha Bwana Yesu alipokuwa anapita na kufundisha,
Yani yeye sasa kufundisha alifundisha. Sasa kuomba ama kuabudu aliabudu vipi?
sijui.
Hujui.
Na Bible inatukataza kusema yenye hauna uhakika nayo.
Lakini Biblia wewe unayo. Alafu wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Baraka.
Yaani kama kuna jina imenifurahisha na ndugu amenifurahisha ni Baraka. Kwa sababu wewe hautaki ujanja. Lakini wachungaji wanawaleteeni ujanja kanisani.
Ndio, wapo.
Ama
Wapo.
ni ukweli?
Wapo wengi tu. Makanisa mengi saa hii iko na majina ya watu.
Sasa
Ipo nyingi.
na picha ya bibi na bwana.
Bibi bwana na bibi.
Unaona rafiki yangu?
Unajua penye ukweli tusiumbishe mambo.
Asante.
Penye ukweli tusiumbishe mambo, tuseme na ile ukweli.
Lazima tuseme ukweli.
Asante.
Sawa?
Lakini unajua msikitini hakuna picha ya mtu yoyote.
Ipo. Kuna nyota, sijui kuna nini, kuna nini sijui.
Nyota ni nini? Nyota ili.
Kuna mwezi imekaa hivi, kuna tunyota, kuna tunini.
Unajua mbona tumeweka nyota msikitini? Hakuna kitu ingine, ni nyota tu na mwezi. Unajua ni kwa nini tumeweka nyota msikitini?
Sijajua.
Juu tunakumbuka Yesu akizaliwa na Yesu ni mtakatifu.
Sawa, imani yenu vile inaelekeza ni nini?
Si imani yetu. Ama kwa Biblia Yesu wakati alizaliwa, nini iliongoza wale wa mama watatu?
Nyota.
Unaona rafiki yangu?
Ile nyota.
Kwa hivyo sisi tunakumbuka Yesu akizaliwa, nyota ndio ilifanya nini?
Safania 3:9 ndio niko
Kuna nani mingi, kuna
Unaona rafiki yangu?
naye hapa.
unajua, sikiza.
Subiri kwanza.
Ayubu Safania.
Unajua kwa
Kwanza tuende Sefania.
Bible kuna ishara nyingi zilionekana kabla
Nehemia
Hakuna ingine, mimi nakupea ni ya nyota peke yake. Wewe uko na ingine?
ya ile walitangulia kukuja manabii.
ni S, leta S Safania.
Nabii, unaona Yesu alitabiriwa na Yohana Mbatizaji atakuja.
Leta S.
Ama unapinga?
Hakutabiriwa na Yohana. Yohana alitabiri kwamba ako nyuma, mimi nabatiza kwa maji, kwenye yuko nyuma yangu atabatiza kwa moto.
Alitabiriwa na nani? Sasa kwa hivyo Yohana ndiyo wa kwanza, alafu Yesu akafanya nini?
Kwa kubatiza.
Kwa hivyo Yohana ndiye alitangulia, alafu Yesu akafanya nini?
Acha nikwambie,
Dibaji ni Yohana.
Subiri ndugu yangu, Yohana na Yesu nani wa kwanza?
Yohana alitangulia kimwili.
Zakaria, Hagai, Zakaria, Safania.
Kimwili.
Subiri.
Yohana alitangulia kimwili.
Yesu alitabiri Muhammad atakuja. Unajua hiyo? Haujui Biblia imesema Muhammad atakuja?
Kwanza kwa Bible sijaiona Muhammad mtume. Labda naonaga mitume, hata Yohana alikuwa mtume.
Wewe hujui Muhammad ameambiwa na Yesu atakuja? Hujui? Hebu leo nikuoneshe ukatae. Mzee, umepata Sefania?
Siwezi nikakataa kama
Ngoja natafuta.
Kama hujapata Sefania 3:2-3.
3:9. 2 3.
Kama hujapata rafiki yangu, ndugu yangu amesema hajawahi kuona Muhammad kwa Biblia.
sijawahi ona Yesu akitabiri Muhammad atakuja.
Asante.
Inasema hivi, mtafuteni Bwana.
Soma hiyo.
Haya, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, nyinyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, Utafuteni nyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Umeona rafiki yangu? Hiyo ni Biblia. Inasema mtafuteni unyenyekevu na haki. Unaona? Sasa Uislamu ni haki na ni unyenyekevu. Sawa?
Sijakataa.
Hujakataa. Unaona? Lakini Ukristo, kwanza jina Ukristo hakuna kwa Biblia.
Habakuki bana. Unaenda huko mbali na Habakuki.
Ukristo uko mingi sana. Yesu Kristo si nini?
Sikiliza, si Kristo. Ukristo. Uislamu.
Hapo iko hapo area hii.
Ukristo. Jina Ukristo hakuna.
Hata tunaenda mbali ndio Sefania bana. Tumesahau hata kuangalia
Sikumbuki.
Ukumbuki hakuna hiyo. Hiyo hata nakupea ofa.
Unajua, wacha nikwambie. Unajua wewe, unajua unanipiga na ile maswali yenye ulijiandaa nayo.
Subiri.
Sasa ile tit for tat.
Okay, hebu sikiliza. Yesu anasema aje? Mzee, waraka wa Petro wa kwanza 3:15.
mambo ya Petero.
Sio mimi ati nimekusimamisha hapa. Sikiliza Yesu. Si umesema Yesu unamwamini kuliko 3:15 wa kwanza 15.
Waraka wa Petro ngapi ngapi? Wa kwanza 3 nayo baba 3:15.
Umeona rafiki yangu, ndugu yangu umeniambia mimi, sikiliza sasa Yesu, alafu ndio ujue Yesu ndiye ameniambia nikusimamishe hapa nikuulize. Safiri.
Inasema
Aha. Kuweni.
muwe tayari,
Sikiliza, Yesu anasema kuweni tayari siku zote, siku kujibu
muwe tayari siku zote kujibu kila mtu awaulizaye habari za zamani.
awaulizaye habari za tumaini lenyu
Ndio hizo habari za tumaini lenu lililo ndani yenu.
lililomo. Umeona? Tena muwajibu
Inasema lakini kwa upole na kwa hofu.
na nini? Umeona rafiki yangu? Kumbe Yesu anasema uwe tayari siku zote. Nikikuuliza imani yako na tumaini lako unijibu, sawa?
Bible inatuambia hata na sisi tunaambiwa tuwe tayari kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa kusimamia imani yetu.
Asante. Sasa kwa kuwa sasa imani yako inafunza Yesu alikuwa Mkristo ama Muislamu?
Alikuwa Mkristo.
Asante. Ili kuonekana wewe ni Mkristo, si lazima matendo ikue, si ndio?
Ndio.
Sasa matendo ya Yesu tukiangalia kwa mujibu wa Biblia itatuambia kama Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu.
Kwa hebu nikuulize jambo moja kabla nikujibu. Kwa nini wewe unapenda kuhubiri dini wakati ungetakiwa uhubiri neno?
Subiri.
Kwa nini mna base? Wacha niulize jambo moja. Kwa nini mna base kuhubiri dini wakati mngetakiwa muhubiri neno?
Tofauti ya dini na neno ni gani?
Hebu subiri. Hii dini ni neno.
Yesu mwenyewe hakuhubiri, ngoja, Yesu hakuhubiri dini.
Dini ni neno. Alihubiri dini.
Hakuwaambia watu, alikutana na makutano.
Subiri kidogo rafiki yangu.
Ngoja, alikutana na makutano, ngoja basi.
Wewe umesema hivi tusiongeze na tusitoe.
Alikutana na makutano, anawahubiria, anawaponya vipofu,
Aliwahubiria nini? Neno gani?
neno ya kuhusu ya Bible. Tuseme tu maneno yaliyoko kwa hii Bible.
Yesu alihubiri Injili kwa sababu Biblia wakati wa Yesu hakukuwa.
Yesu hakuwa na Biblia. Yesu hakuwa na hii Biblia.
Alisoma Bible.
Alisoma Bible Yesu.
Yesu aliingia sinagogi akasoma Bible.
Biblia gani?
Maandiko gani?
Isaya, lete ni Isaya 10, Isaya 10.
Mimi najua, mimi najua mahali unaenda.
Alisoma Bible.
Akapewa chuo cha Nabii Isaya. Sawa. Sasa chuo cha Nabii Isaya, chuo ukisikia maana yake chuo ni ufunuo, ni revelation. Sio Biblia.
Alisoma nini?
Alisoma chuo.
Ufunuo.
Akapewa chuo cha Nabii Isaya. Sio akapewa Biblia.
Na kenye kiliandikwa
Subiri kwanza. Kwanza amepewa wapi?
sinagogi. Aliingia kwenye sinagogi.
Ambaye ni nini? Ambaye ni nini?
Sinagogi. Sinagogi silikuwa ni jengo.
Jengo. Hebu Biblia ituambie jengo hiyo ni inaitwaje?
Tutoke kwa jengo.
Hiyo sinagogi. Jengo, maana ya jengo hiyo jengo. Hiyo jengo maana yake ni nini?
Tunayo
Mpe mwangalie asome.
angalia mwenyewe.
Sinagogi.
Ni nini?
Msikiti wa Wayahudi. Sasa kwa nini ni Wayahudi?
Subiri, Wayahudi ni dini ama ni kabila?
Dini Wayahudi ni dini.
Ni dini. Aya gani Wayahudi ni dini?
Kwa Biblia aya.
Kwani hata mpaka sasa hivi Wayahudi si wako Israel?
Subiri, ni dini ama ni kabila?
Kwani kabila Yesu ilikuwa gani?
Yesu alikuwa Myahudi hakuwa Myahudi?
Alikuwa Myahudi.
Umeona wewe ni kabila gani?
Wacha nikwambie.
Subiri, wewe ni kabila gani?
Masai.
Masai, mimi ni Kikuyu. Masai akiingia kanisani, dini yake inakuwa gani?
Kristo.
Asante. Mimi Muislamu nikiingia msikitini nikiwa Mkikuyu, dini yangu inakuwa gani?
Alikuwa Muislamu.
Asante. Yesu ni Myahudi, ameingia ndani ya msikiti, dini yake inakuwa gani?
Wacha nikujibu.
Mpe dini ndugu yangu, mpe dini.
Aya. Muislamu.
Sio mimi. Na akiingia kanisani Yesu,
Mkristo.
umeona kumbe ameingia wapi?
Na
Nauliza ameingia wapi?
mbona aliingia sinagogi na hakusoma Korani, alisoma Bible?
Asante. Wakati wa Yesu kulikuwa na Injili ama Korani?
Bible ilikuwepo.
Bible ikuwepo.
Juu maandiko inatushuhudia kwamba alisoma.
Sijakataa. Hebu kwanza tumalize hapa kidogo.
Alisoma chuo cha Nabii Isaya.
Unajua Musa alipewa kitabu gani?
Musa. Musa
Torati, amri 10.
alipewa Torati, alipewa amri 10 za Mungu, alipewa sheria.
Sawa. Daudi,
Tunazungumzia kitabu eh.
subiri. Hiyo ni Torati kwa Kiswahili.
Musa alipewa kitabu gani?
Inaitwa Torati, si ndio? Ama
Torati kwanza, Torati ukisoma Torati ukija na kwa Kiswahili Torati, sheria, Daudi,
anasema hivi, Musa alipewa nini? Daudi, subiri. Daudi, Zaburi.
Zaburi,
Zaburi ilipewa nani?
Mwalimu ya kwaya, hata hujui Daudi amepewa kitabu gani? Mwalimu wa kwaya kanisani.
Daudi. Mimi sio mwalimu wa kwaya.
Daudi hujui alipewa nini?
Mwalimu wa kwaya.
Daudi sijui.
Hebu mpe Korani huyu mzee.
Unajua siwezi nikasema uongo.
Ndio nakupa sasa leo.
Tusemeni ukweli ile
Alafu ukweli Yesu anasema ukweli ndio itakuwekeni nini?
huru.
Sasa ukweli yako inakuweka huru hivi. 17:55 Korani. Sikiliza Daudi alipewa nini?
Yaani mwalimu wa Sunday school. Mwalimu wa Sunday school.
Na ako out.
Hujui
17.
alipewa nani Taurati?
Yohana alikuwa mwalimu na alikuwa na wanafunzi wake na kuna mengine alijifunza kwa Yesu.
Qur'ani ka 17. Enda 17.
17:55.
Enda 55 ndio hiyo. Hapa 55.
Aha.
Na Mola wako anawajua sana wote waliomo katika mbinguni na ardhini.
Sisi Mwenyezi Mungu anatujua sisi wote tena zaidi.
Na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine
Safi. Safi. Yaani Mungu ameneemesha manabii wengine zaidi ya wengine. Yeye kwa amali zao.
kwa amali zao zilizo bora zaidi kuliko za wenzi wao.
Safi. Safi.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Unaona? Kumbe Daudi alipewa kitabu kinaitwaje?
Zaburi.
Unaona? Na Musa alipewa Torati, Daudi Zaburi, Yesu alipewa nini? Injili.
Mnatuacha na tunataka tuongee na nini kidogo.
Sawa?
Salamu alaikum.
Injili sawa?
Huyu dada ana story safi sana.
Injili sawa? Yeah?
Ndio.
Biblia alipewa nani? Biblia ilipewa nabii gani? Ili Yesu akuwa aliisoma.
Yesu
Wewe ni Muislamu?
Mimi ninavyojua Bible iliandikwa na watu wengi.
Mkaribishe. Mashaallah.
Iliandikwa na watu wengi, manabii wengi.
Hakuna nabii hata mmoja aliandika Biblia.
Hakuna?
Hakuna nabii hata mmoja aliandika Biblia.
Iliandikwa na mitume.
Mitume wa gani?
Kwani Paulo alikuwa?
Paulo ni mtume wa nani?
Sasa ndio mmeanza uzushi.
Wa nani?
Paulo ni mtume kweli?
Paulo alikuwa ni mtume.
Wa nani?
Wa nani?
Kwani mitume walikuwa wanani? Walikuwa wa Mungu.
Sikiliza. Yesu anatufunza ili tujue mtume, ametufunza sifa za huyo mtu ili awe nani?
Mtume
Yohana 3:34. Sikiliza Yesu. Alafu mimi nataka ujifunze kwa Yesu rafiki yangu. Yesu ndio mwisho wa maneno. Sikiliza Yesu anasemaje ili tujue mtume anasema.
Yohana 3:34.
34.
Angalia hii ni Yohana 3 eh. 3 ndio hii eh. Aya 34 iko hapa.
34.
Sawa, ndio hii.
Inasema
Kwa kuwa yeye
Bwana Mungu.
aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu.
Unaona, tulia. Kumbe yeye aliyetumwa na Mungu, Yesu anatuambia ananena maneno ya nani?
ya Mungu.
Unaona? Kwa hivyo mtume yoyote lazima anene maneno ya nani?
Ya Mungu.
Paulo sasa alinena maneno ya nani?
Ya Mungu.
Andiko gani?
In the Bible.
Sema tu verse.
Sema tu aya tunakutolea.
Ngoja tu nikuonyeshe, sio mmoja, aliandika vitabu 13
Ama hiyo maneno inasemaje? Mimi sijauliza kuandika.
Sio mambo ya kuandika.
Yesu anasema mtu yoyote aliyetumwa na Mungu sharti anene maneno ya nani?
ya Mungu.
Sasa mimi nakupa kwanza Paulo ananena maneno yake, alafu wewe unipe Paulo ananena maneno ya Mungu, sawa? Sawa?
Ndio.
Tero, okoa maisha yako na moto ya jahannam.
Tupe tu.
Nimekwisha kuokolewa na niko huru.
Tupe maneno. Aya, unatoka kwa Warumi ama Matendo?
Nimekwisha kuokolewa na
Wewe umeokoka
nimeokoka, nimeokolewa na Yesu mwenyewe.
na nani? Ambaye aendai kanisani, sawa?
Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi alianzia hapa.
Okay, sawa. Waraka ni nini?
Barua.
Kwa hivyo Paulo anaandikia Warumi nini?
Barua.
Ambaye ametoa wapi?
Barua.
Kuna kitu kiliingia ndani mwake akazipata hizi.
Wapi sasa hapo?
Kama mitume
Oh, kwa hivyo kuna kitu Paulo alipewa.
ndio alipewa ufunuo na Mungu akawaandikia watu.
Alipewa ufunuo. Sawa sawa, revelation. Alipewa revelation. Mpe huyu hiyo Biblia. Wakorintho wa pili 12:7. Sikiliza, aliyempa huyo ufunuo ni nani?
Si umesema Paulo amepewa ufunuo? Yeah? Sasa mwenye alimpea hiyo ufunuo 12:7 wa Korintho wa pili. Sikiliza vizuri, mwenye alipea Paulo ufunuo ni nani?
Wakorinto wa pili 12:7 ndio hii inasema. Hii angalia hapa. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa
Nani?
nalipewa mwiba, sawa, katika mwili.
Uraona nini mauja?
Mjumbe,
Wanani?
soma mwenyewe. Mjumbe, sikudokolei.
Usinidokolee maneno moja moja.
Subiri, maliza haya baba.
Mjumbe wa shetani.
Unaona? Kumbe Paulo ni mjumbe wa nani?
Yeah.
Sio mimi, mimi sijakataa. Mimi wewe, ili ukuwe Mkristo mzuri, lazima upinge Biblia.
Aya, sasa ngoja.
Subiri kwanza.
End of the day, ngoja.
Subiri kwanza, subiri.
Hebu twende mwisho mahali unataka wewe kwangu.
Mimi siendi mwisho mahali yenye unataka.
Ngoja.
Mimi nasema hivi, kumbe Paulo amepewa ujumbe na nani?
Hapana.
Unakataa andiko?
Hii Biblia nakataa, nimeandika.
Umepinga Biblia?
Ngoja nikwambie, wacha nikuulize jambo moja. Twende mwisho, unatakaje?
Mimi sitaki kitu yote, nataka hivi 3:11 Luka. Hivyo ndio mimi nataka.
3:11.
Mimi wala sina maneno mingi.
Sikiza.
Hivyo tu ndio mimi nataka.
Ni 3:11 Luka.
Ni 3:11 Luka. Venye mimi nataka nini?
3:11 mambo ya Luka inasema, akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mwenye Unaona? Mwenye kanzu ngapi?
2.
Unajua kanzu? Kanzu unaijua?
Kimwili hii hapa.
Kanzu unaijua. Asante. Kumbe Yesu anasema ukiwa na kanzu kama hii mbili upewe ngapi?
Anipe moja.
Uko tayari kupokea moja?
Tayari ninayo.
Iko wapi?
Nayo iko humu ndani.
Yesu anasema hii ni roho ama ni kanzu?
Ili ni vazi.
Subiri, ndiyo hiyo vazi ambayo ni kanzu. Yesu anasema upewe ngapi?
Eh?
Hiyo vazi ambayo ni vazi, ni kanzu.
Bible haikuzungumzia kanzu hii.
Ilizungumzia kanzu gani?
Mwenye kanzu mbili.
Kwa hivyo
Unajua kiroho maanake nini? Mwenye amekwisha kutoka kwa dunia akafunuliwa mambo ya ulimwengu wa kiroho, amgawie na mwenzake.
Okay.
Ai, huko hakuna kugawia.
Okay. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Kama saa hii shehe ameshajua mambo ya kuachana na dhambi na kuna watu wanawachana na dhambi, lazima akawagawie kanzu. Achaneni na dhambi, msifanye hivyo.
Na wewe
Amewagawia dhambi, amewagawia kanzu.
sawa. Kwa hivyo kanzu ni roho, sio vazi, sawa?
Sio mambo na nguo.
Sawa. Biblia itatuambia kama kanzu ni nguo ama sio nguo.
Sio nguo.
16:4 Walawi. Ndugu yangu huwezi kukimbia Biblia.
Siwezi.
Mbona unapinga Biblia?
Sipingani nayo.
Haya, na inasema umesema kanzu ni roho sio va?
Sipingani nayo. Amesema mwenye
Nasema hivi, wewe umesema kanzu sio nguo ni nini?
Yesu aliwaambia, unajua Yesu watu walimuuliza, ngoja basi, watu walimuuliza Yesu, tutafanya nini ili tuweze
Tulia kwanza. Usiruke ruke. Mzee umefika?
Mambo ya Walawi.
kuurithi ufalme wa mbinguni?
Akasemaje Yesu?
Akawaambia mwenye ako na kanzu mbili,
Hakuna hiyo, hakuna hiyo. Hiyo nakupa mali aliwauliza. Nakupa hapo, nakupa, sio hiyo.
mwenye
Ngoja kidogo, ngoja 16:4 Walawi.
Sio hiyo. Walawi. Kitabu cha 4 cha Musa. Umeenda sana mzee.
Samueli. Haya.
Walawi.
Haya, usijali baba.
Namba alafu Walawi.
Walawi ni hesabu kutoka
Walawi iko karibu na kumbukumbu, nyuma ya kumbukumbu. Nyuma ya hesabu hapo. Rudi nyuma hapa, nyuma ya hii hesabu ndio hiyo Walawi hapa.
mambo ya Walawi.
16.
16:4.
Haya.
Ona mzee kidogo miaka imesonga. Twende.
Sikujalisha. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Kwanza ukisikia ataivaa ina maana ni nini?
Iko. Sio ya roho.
Ataivaa nini inavaliwa? Roho inavaliwa.
Atai, kumbe
Roho inavaa kanzu.
Roho inavaliwa.
roho haikai nje, ndiyo inavaliwa,
Nauliza inavaliwa roho kivipi?
inaingia ndani mwako, unaivaa.
Hapa imesema subiri. Kwa hivyo kuna, unaona, kwa hivyo ataivaa ile, sio ile roho, ile
Nitaivaa ile kanzu, ile kanzu takatifu.
takati. Kwa hivyo ukiona mtu amevaa kanzu unajua ni takati.
Ni takatifu, sawa.
Asante sana. Sasa Yesu anasema upewe nini?
Kanzu
Ina maana wewe ukiwa umevaa kanzu, umevaa nguo takati, uko tayari kupokea?
takatifu tayari ninayo, iko ndani mwangu.
Iko wapi? Iko ndani yako. Asante.
Kanzu yangu sio ya kuvaa na kuonekana.
Mimi nimeshakuelewa wewe.
Tayari niko na kanzu.
Sasa ndio hii dawa yako tunamaliza sasa. Kwa sababu nimeona wewe Wewe ndio ulisoma Biblia kabisa kabisa, na wewe unapita Biblia na elimu.
Hapana. Hapana.
Asante. Sasa wapi aya yoyote Yesu alitumwa kwa Masai? Tumalizie hapo sasa.
Hakuna.
Hakuna. Sawa. Kwa hivyo Yesu hakujui, sawa?
Ananijua vizuri sana.
Anakujua.
Alitumwa ulimwenguni kwa watu wote.
Alitumwa ulimwenguni, lakini wapi?
Alifikia Israel.
Asante. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa Israeli?
Kwa Israeli.
Sio ke?
Sio Kenya bana.
Sio ke?
Tuseme ukweli bana.
Alitumwa duniani.
Ndiyo dunia, kwani Israeli yuko duniani?
Hebu nikuulize jambo.
Subiri kwanza kabla hujaniuliza. Israeli iko duniani? Umeona? Israeli iko duniani. Yesu alitumwa duniani, lakini wapi?
Alifikia.
Wapi?
Uliza wapi alifikia? Ni saa hii uniambie nipo Kenya.
Wapi alifikia?
Uko Kenya sehemu gani? Nipo Nairobi. Nairobi sehemu gani?
Oh. Mwiki.
Nipo Mweki. Si ndio hivyo? Alitumwa duniani. Ni mtume nani duniani akaiokoe kile kizazi? Nitume mimi Bwana.
Subiri kidogo. Kuna mambo mingi usichanganye.
Na atafikia wapi?
Usichanganye.
Akaona aifikie Israeli.
Sio aifikie. Mungu anasema ametuma Yesu wapi?
Duniani.
Wapi huko?
Israeli.
Sio wapi?
Sio Nairobi bana.
Sio Nairobi.
Umeona? Wewe ukifuata Yesu katika uzima wa milele, Yesu anapea wana wa Israeli kabila 12 uzima wa milele na Masai hayuko. Si umeniambia hapa ati wapi Yesu aliulizwa tutapata nini na wanafunzi wake? Akawaambia nini? Mtakaa karibu na mimi katika viti 12 za wana wa Israeli. Unaona, na Israeli kuna kabila 12. Hakuna Masai, hakuna Kikuyu, hakuna Waria, hakuna Jaluo, hakuna Baruya. We mtume wako ukutake usitake, 25 51 Qurani. Sikiliza mtume wako wewe. Huyo ndio mtume wako.
25 51. Inasema na kama
Mwenyezi Mungu anasema kama angetaka yeye Mwenyezi Mungu.
tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Safi. Yaani mpaka kwenyu Kajiado huko ama wapi, Mwenyezi Mungu angeleta muonyaji, mtume yani.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini si hivyo. Tumemleta sallallahu alaihi wasallam.
kwa watu wote.
Unaona? Kwa hivyo Muhammad ndiye aliletwa kwa ajili ya watu wote pamoja na wewe Masa. Sawa. Sawa Baraka.
Sawa.
Pamoja na Baraka. Lakini Yesu anajua kabila 12.
12.
Sawa. Kwa hivyo Yesu hakujui ndugu yangu, okoa nafsi yako.
Hapo ndo mlipoharibu.
Hatujaharibu.
Aha.
Mlikuja vizuri.
Tutengeneze mali tumeharibu.
Mwisho ndio mumeharibu.
Hebu tengeneza mahali tumeharibu.
Tengeneza mali tumeharibu.
Mnapoguswa, wacha niwaambie jambo moja.
Tutengeneze mali tumeharibu.
Kitu Mungu anapokugusa kwenda kuwapelekea watu habari, kwenda kuwaonya watu waachane na dhambi, wafuate ile njia sahihi Mungu anapenda. Msihubiri dini, msihubiri nyumba. Hii ilikuwa supermarket. Saa hii nikikuja na renti yangu naingia humu inakuwa ni nyumba, naishi na familia.
Sawa.
Tusihubiri sinagogi, tusihubiri kanisa, tusihubiri msikiti.
Tuhubiri nini?
Msikiti saa hii mtu anaweza akanunua akaishi na familia yake.
Maneno ya uongo hayo.
Huwezi uongo.
Nasema ule ukweli.
Maneno ya uongo hayo.
Kwani hii ilikuwa ngoja
Tupe andiko. Subiri. Ushawahi kuona msikiti imenunuliwa ikakuwa nyumba? Kuwa mkweli rafiki yangu.
Hebu tulete.
na kueleza kitu ukweli.
Nasema hivi na utupeleke mpaka hapo utuoneshe hii ilikuwa msikiti ikanunuliwa ikakuwa nyumba.
Ngoja.
Msikiti ngapi ilinunuliwa ikajengwa nyumba?
Hebu niseme, kwani msikiti ni kazi ya mikono ya mwanadamu ama ni kazi ya mikono ya Mungu?
Subiri, msikiti ndio hiyo sasa nakujibu.
Tuzungumzie tu kimwili.
Mwenyezi Mungu ndiye ameamurisha msikiti ijengwe.
Na nani?
Na nani? Mwenyezi Mungu anaamurisha nani? Sisi hebu mpe 71 kwanza sikiliza.
Anaabrisha manabii.
Ngoja. Kuna msikiti unaojua wewe. Nani alijenga?
Mimi hata mimi najenga msikiti, hata huyu anaweza jenga, hata huyu anaweza jenga.
Sifundi. Sifundi alimwaga zege. Tuongee tu na uliko. Tuachane, ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Usiseme fundi alijenga kwa lengo gani kwanza?
Nisikilize. Ngoja, hebu nikuambie kitu. Tuachane na Bible, tuachane na Qur'an.
Hatuwezi kuacha kwa sababu subiri, subiri, subiri.
Ngoja kidogo kidogo tu.
Wewe na hii Qur'ani nani wa kwanza?
Qur'an.
Kwa hivyo wewe huwezi niambie niachane na Qur'ani na wewe ni wajuzi na Qur'ani ni ya before rafiki yangu.
Sio nasema tukiacha kuzungumzia Bible na hii Qur'an. Kwani msikiti si imejengwa kama nyumba tu? Si zege
Haijajengwa kama nyumba. Msikiti haijajengwa kama nyumba.
imejengwa kama
Kwa nyumba yako kuna viti. Kwa nyumba yako kuna viti.
ilitumika mawe.
Msikitini hakuna viti. Hiyo ni tofauti moja.
Qur'an
Tulia kidogo. Kwako kuna meza. Kwa msikiti hakuna meza. Kwako unaingia na viatu. Kwa msikiti hatuingii na viatu. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa ndio nakwambia msikiti Mungu ndiye ameamurisha ijengwe. Na ndio umepata mpaka siku za Yesu hakukuwa na jengo inaitwa kanisa, isipokuwa kulikuwa na msikiti na hekalu.
Kulikuwa kuna sinagogi.
Na hekalu ni moja dunia nzima, na wewe unajua hiyo iko huko Jerusalem, Palestine, ama hujaiona yenye ilijengwa na Suleimani?
Nimbi sijui. Na mbona mnaendanga Maka?
Eh?
Kama ni moja tu iko Palestina.
Mbona tunaendaga?
Maka.
Unajua nani alijenga hiyo msikiti ya Maka?
Ah ah.
Ni Ibrahim.
Wow.
Una hiyo habari?
Ah ah.
Hebu sikiliza 2:127 Qurani. Sikiliza sasa. Kwanza hiyo ndio nyumba ya kwanza duniani katika ibada.
Ibrahim.
220.
Duniani.
Kabla ya sinagogi.
Si kabla ya sinagogi. Sinagogi ni Kiyunani. Hiyo ni lugha ya Kiyunani. Sawa. Kiswahili msikiti. Kizungu mosque. Sawa. Sasa duniani, sikiliza Ibrahimu alifanyeje? Unajua Ibrahimu? Si
Eh.
Baba wa imani.
unasema ni baba wa imani yenyu?
Mm.
Sikiliza alijenga nini? Si kanisa.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sikiliza rafiki yangu, mimi nakupa.
Nakumbukeni habari hii pia Ibrahim alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismaili pia, wakamwomba wakasema, ewe Mola wetu,
Safi. Za nyumba. Maliza. Maliza. Safi.
tutakabalie amali yetu hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
Safi. Umeona rafiki yangu? Unaona? Kwa hivyo hiyo Maka yenye unasema tunaendaga, nani alijenga?
Baba wa imani Ibrahim.
Ibrahim.
Unaona, Muhammad alikuwa?
Siwezi elewa.
Hakuwa. Muhammad amezaliwa akapata hata Yesu hakuwa, hata Musa hakuwa.
Hata Yesu hakuwa, hata Musa hakuwa.
Umeona? Kwa hivyo wamezaliwa wote wakapata Ibrahimu washajenga nini?
Sasa na kwa nini sasa mumpee sifa Mohamed mwenye alikuta, msimpee Ibrahimu mwenye alijenga hata nyumba ya Mungu?
Sasa ile sifa yenye tunampea Ibrahimu, wewe hakuna uwezi kumpa.
Eh?
Sifa yenye unaona Waislamu wakienda kuswali mara tano, lazima wamswalie Ibrahimu.
Ah, sawa.
Umeona?
Juu kama yeye ndo aliwaje.
Sio juu nini? Sasa ndio hivi, yeye
Ni Abraham.
Hebu sikizeni.
aliambiwa aje ajenge.
Unajua
Ali soma kidogo hivi.
Aliambiwa hivi.
Korani na Bible hainanga ugomvi. Ni sisi wanadamu ndo tunatakanga kuleta mgongano,
Subiri, subiri.
Hatugongani.
kugonganisha Bible na Korani
Hebu tulia. Tulia kidogo, tulia kidogo.
Tunaelezana.
kwa sababu ya imani zetu, sababu ya misimamo yetu.
Tulia. Wewe ungekuwa mzuri, ungetupea ni nabii mgani alikuja na Biblia. Ungekuwa tu mfair. Kwa sababu mimi nimekupa Qurani. Qurani hata mtoto mdogo anajua ni Muhammad alipewa, ama ni uongo? Ama ni uongo?
Muhammad ndo alipewa Korani?
Hii Qurani ilitoka wapi?
Sijui. Sijui.
Aliletewa na malaika hii. Musa alitoa wapi Torati?
Alipewa na Mungu mlima Sinai.
Unaona? Sasa Muhammad pia yeye alipewa. 95:1 Qurani. 95:1 Qurani. Sikiliza rafiki yangu. 95 Qurani. Si eti Musa peke yake, kila nabii aliyepewa vitabu ni vitabu vinne tu viliteremka. Hiyo ingine ilikuwa inaitwa nyaraka, sufi. Nyaraka. Umenielewa? Na kwa Wamasai kabisa kabisa, baba yako, kuka yako alikuwa na bibi wangapi?
Kuanzia 3 kwenda juu
Umeona hiyo? Wewe uko na wangapi?
kama kina Suleiman.
Wewe uko na wangapi?
Mimi niko na mmoja.
Umeoa? Nani alikuambia uoe? Na Yesu hajaoa, na wewe unafuata Yesu.
Umri
Kwa Muhammad unaingia umo umo, utoki. Utoki kwa Muhammad. Muhammad ndiye alioa, Yesu hajaoa. Kwa hivyo wewe ukioa unafuata Muhammad, utoki umo. Labda ukae single. Soma hiyo.
Inasema 95:1 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
95:1. Sikiliza hiyo.
Na hapa kwa tini na zeituni, chini ya miti hii amepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu, na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa, na kwa mji huu wenye amani Maka
Safi. Ibrahimu. Safi. Safi. Maliza. Alipoletewa utume nabii swala.
alipopelekewa utume Nabii Muhammad. Bila shaka tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa, halafu tukamrudisha kwa chini kuliko walio chini.
Umeona rafiki yangu? Kwa hivyo Muhammad alipelekea utume kama venye Musa alifanya nini?
alipelekewa.
Kwa hivyo lazima wewe utake usitake, na tukulazimishi, usipofuata Muhammad hauna uzima wa milele.
Tunataka utupatie kitabu
Na kama wewe ni mkweli, wewe kama wewe ni mkweli, Unayo aya yoyote Yesu ameahidi Wakristo watapata uzima wa milele? Unayo hiyo aya? Sisi tuko nayo, Muhammad ametuelezea tutapata uzima wa milele. Sasa wewe unayo hiyo aya?
Zipo mingi sana. Sema tu kwa sahi hakuna nakumbuka, lakini tumeahidiwa uzima wa milele na Yesu mwenyewe.
Moja tu, hatutaki moja. Moja moja tu. Na nani? Asante. Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa muongo, si ndio?
Hawezi
Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya sawa.
ila kwa kupitia yeye.
Unasemaje tuende huko kwenye hiyo uzima wa milele Yesu ameahidi kwa Biblia? Kama tuangalie kama wewe Masai huko.
Una?
Tuende huko kwa hiyo uzima wa milele tuangalie kama wewe Masai huko.
Tayari tuko kwenye safari tunaelekea
Ndio huyo tunaelekea saa hizi tunaelekea 21:10 Ufunuo. 21:10 Ufunuo. Hiyo paradise tunaenda kuangalia kama wewe huko.
Mambo ni ya
Tena Yesu haendi mbinguni. Yesu anaenda paradise.
paradiso.
kwa Baba.
Si mbinguni.
21:10, mambo ni ya Ufunuo inasema 21:10, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu,
Inasema huyo ni Yohana amechukuliwa mpaka visiwa vya Patmo.
akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu
Ile Yerusalemu mpya, mji mtakatifu ambao Wakristo wote wanaamini wanaenda.
ukishuka kutoka mbinguni
Ukishuka kuja mpaka
kwa mwenye enzi Mwenyezi Mungu. Hebu nishikie hii karatasi kidogo.
Mwenyezi Mungu.
Mwenye utukufu wa Mungu.
Maliza.
Na mwangaza wake ulikuwa kama mfano wa kitu chenye dhamani nyingi, kama kitu cha yaspi safi kama bilauri.
Maliza. Safi.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu mwenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Safi. Safi.
Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na msingi 12, na katika ile msingi majina 12 ya wale mitume 12.
Safi.
Na mwana kondoo naye na yeye alisema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kupima huo mji na milango yake na ukuta wake.
Tulia mzee. Umeona? Kumbe Yesu huko kwenye ameenda kuandalia watu paradise. Amesema kuna milango 10 na ngapi?
Mbili.
10 na ngapi?
12.
Ya Masai iko wapi?
Ya Masai iko hapo. Kwa hizo 12. Hakuna. Sawa. Yesu amekupea uzima wa milele. Wewe kama Mmasai 16 4 14 6 Ufunuo. Yaani Yesu amekupea paradise. Sasa sisi tunakupea paradise, tunakuacha ufanye kazi. Kama unataka uchukue, kama hutaki wa paradise ya Yesu tunakupea. Enye amepeana, lakini kwa Yesu tumepata ni kabila 10 na ngapi?
12.
Hakuna ya Masai.
Yangu hakuna, ya huyu hakuna, yako hakuna.
Sasa yako iko hapa.
Kwa tunaanza kutafuta yetu.
Yako iko hapa, usitafute.
Ai, yako ni unapewa.
Ndio hii 14:6 Ufunuo.
Ni Ufunuo 14 sitaandika.
Soma hiyo.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, wahubiri hawa wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila.
Malaika mwenye mwenye safi. Safi. Subiri kidogo, mpe huyo. Kila
Kila taifa.
Kenya ni taifa. Masai ni kabila. Uko hapa ndani, sikiliza.
Inaendelea kusema na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Twende. Safi. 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 Mcheni. Safi. Imefanyaje? Safi.
Msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji.
Rudia tena. Aliye na chemichemi. Umeona? Kumbe ukipataka kwenda paradise, Yesu amekupea njia, lazima ufanye nini?
Wewe nafasi yako ndio kumsujudia Mungu. Kumsujudie Mungu.
Sio mimi. Biblia inasema lazima ufanye nini?
Ukikataa ni Biblia imesema.
Ufanye nini?
Umsujudie Mungu.
Wewe unasujudu. Wewe unasujudu. Vipi?
Unashika macho?
Unafunga macho ukiwa unaomba. Oh, Biblia inasema ukifunga macho unawaza yaliyopotoka.
Ukifunga macho?
Ukiomba ukifunga macho unawaza yaliyopotoka.
Unajua kwa nini unafunga macho? Ili kitu kenye kinaonekana kwa macho yako isikutoe kwa uwepo wa Mungu.
Haya, hiyo ndio kusujudu.
Kusujudu ni ile hivi.
Mimi sijauliza, mimi nimeuliza subiri kwanza.
Sikiza, ndio maana hata Paulo, ndio maana Paulo alisema akawaandikia Wakorintho akawaambia mjihadharini sana na waalimu wenye mafundisho.
Alafu we Baraka. Subiri. Subiri. Aya hiyo inasema usujudu ama haijasema?
Inasema
Wewe unasujudu vipi?
ndio, kwa imani yangu mambo yote ni imani,
Kivipi? Sijakataa na kuuliza unasujudu vipi?
kwa kugonga magoti, kwa kumwinamia Mungu wangu na kwa kumlilia Mungu wangu.
Hebu mtandikie hii hapa mrefu. Shika hii mzee Ali. Ndugu yangu. Kupiga magoti ni hivi, sawa? Si ndio? Karibia hapa mike, nataka mpe mike, mpe mike.
Nakusikiza, nakusikiza.
Wewe unapigaga magoti hivi, sawa? Lakini Yesu anasema tufanye nini?
Msujudu. Msujudu.
Unajua maana ya kusujudu ni nini?
Hivi kuinamia hivi.
Vipi? Kuja utuoneshe.
Hapa we. Kumsujudu sisi hatusujudu Mungu aliye chini, aliye kuzimu.
Mimi
Hatumsujudu Mungu wetu wa kuzimu.
sijakuuliza unamsujudia nini ama kuzimu, nimeuliza wewe unasujudu.
Na kusujudu haimaanishi kuinama.
Sijauliza kumaanisha nini, nimekuuliza unasujudu kivipi?
Ndio. Nasujudu kwa roho yangu na kwa imani yangu. Mambo yote
Sasa subiri, Yesu alisujudu kiroho ama kimwili?
nimeivaa ndani ya roho yangu.
Yesu alisujudu kimwili ama kiroho?
Kiroho.
Na nikikuonesha alisujudu kimwili,
Sawa tu.
si sawa? Kwa hivyo ufalme wako wa milele Yesu amekupea, lazima ufanye nini?
Nimsujudie.
Ukikataa unaenda wapi? 15:1 Qur'ani tumalize. Mpe huyo.
Sio msujudie Yesu, msujudie Mungu.
Si msujudie Yesu. 15:1 Qur'ani.
Hata hivyo alituambia tumsujudu baba yetu, sio yeye.
Subiri. 15:1 Qur'ani. Sikiliza, ukikataa kusujudu malipo yako ni nini?
Nikikataa kumsujudu Mungu.
Malipo yako iko.
Sio ni mengi ipo.
Na sio rahisi.
Ipo usipomsujudia Mungu, usipomsujudia Mungu malipo ipo maba.
Sio rahisi. 15:1. Chukua ripoti.
Alif Lam 15.
Safi. 1.
Alif Lam Ra.
Twende.
Hii ni kitabu.
Kilicho.
Hii ni aya za kitabu kilichokusanya kila yanayohitajiwa na kukidhihirisha kwa vizuri.
Safi. Sawa.
Mara nyingi wale
Mara mingi wale waliokufuru kama ndugu yetu Baraka.
waliokufuru watatamani huko motoni la wangelikuwa Waislamu.
Safi. Unaona rafiki yangu, kumbe wewe ambaye umekufuru hapo unakataa kusujudia Mungu, utatamani huko siku za mwisho angao ungeawa nani?
Ungekuwa kama mungekuwa Waislamu.
Ndio maana mwanzo nilikwambia unaongea mambo mengi lakini end of the day unaenda unarudi kuhubiri dini.
Nasema hivi, ungekuwa subiri. Nauliza hivi, unajua sisi unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Achani, wachani, ngoja, nataka nifungue kazi.
Subiri, subiri.
Wacha na mimi niwapee ushauri wangu wa mwisho.
Tulia kabla hujatupea. Unajua kwa nini tunakupea Uislamu? Unajua ni kwa nini? Mungu ndiye amesema 22:77, sio sisi. Mungu ndiye anasema hata 3:85, sio sisi. Mungu 3:85, 22:77.
Nimefungua 20.
Soma tu. Soma hiyo. Sikiliza vizuri.
22:77 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni,
Sawa. Sawa. Tunaambiwa tuswali, tunarukuu hivi.
sujuduni
Tunasujudu, yani tunasujudu sisi. Sisi tunasujudu.
na muabuduni Mola wenu, muabuduni Mola weni, na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Mola. Sawa.
Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Na kama maliza.
Yeye amekuchagueni
Sisi Mungu ndiye ametuchagua.
muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Maliza. Hakuna maneno mazito katika sikiliza, nao dini hii ya Uislamu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Kumbe Ibrahimu sisi ndio tunamfuata, hatufuati Muhammad, Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko
Yeye Mungu. Unaona hii ni Biblia ni ya zamani ama si ya zamani? Mwenyezi Mungu anasema ametuita nani?
Waislamu.
Nitakuonesha mahali ametuita Waislamu.
Na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Unaona? Kumbe Mungu ndiye ametuambia tukue nani?
Waislamu.
Sio sisi ndugu yangu. Sawa, sio sisi. Kwa hivyo wewe tumeshakufikishia, ni hiari yako, utake usitake, wewe unakaa.
Okoa maisha yako na moto wa Jahannam.
Hiyo ndo unaona sasa hapo ndo umekuja mzuri kwamba ngoja Unajua wewe unapenda kunibishia kenye mimi nakwambia.
Umeona? Sijakuja. Sawa, ongea.
Hapo ndio umekuja mzuri kwamba umenifikishia mimi ujumbe.
Yeah.
Maamuzi yatoke ndani mwangu.
Sio mimi nakuamulia ama ukache.
Niamue ama nikache. Sasa sikiza. Siku zote amueni hivyo. Mpelekee mtu ujumbe, aamue yeye mwenyewe. Na msihubiri dini. Wacha nirudie tena, msihubiri dini.
Tuhubiri nini?
Msihubiri majengo.
Tuhubiri nini?
Usihubiri msikiti, usihubiri kanisa.
Tuhubiri nini? Subiri, Yesu alikuwa anahubiri na wapi?
Hubiri neno.
Yesu alikuwa anahubiri wapi?
Wape watu neno.
Yesu alikuwa anahubiri wapi?
Wakatazeni watu wafanye mabaya.
Yesu alikuwa tuwakatazi. Sisi kazi yetu ni kukufikishia. Subiri, subiri.
Amwakatazi waache mabaya.
Nisikilize. Wewe tumekwambia uache kitu yoyote. Kuwa mkweli.
Unajua muda mwingi.
Ngoja, tumekuambia uache kitu yoyote.
Hapana.
Tumekuja kukufikishia ujue Mungu ni wangapi.
Ni mmoja tu.
Na mitume wote ni Mungu alifanya nini? Aliwatuma. Sawa. Na wote walikuwa Waislamu kutoka Adam. Ndio, hata Yesu ni Muislamu.
Tukupatie.
Hauamini?
Tukupe.
Nashukuru.
Ndugu yangu ngoja kidogo.
Wacha nifungue kazi.
Subiri kidogo. Yaani wewe uamini?
Tumekaa masaa mzima.
Wewe uamini?
Kwamba unaona ile eneo msikiti ipo, unaona ile eneo msikiti ipo.
Unaona msikitini? Unaona msikitini? Unaona msikitini?
Kuna muda itafika Waislamu watu hawaingii msikitini.
Maoni yako sio mbaya.
Itauzwa.
Maoni yako.
Ngoja, itauzwa.
Maoni yako.
Itabomolewa, watu watajenga majumba, itakuwa sehemu za maonyesho.
Subiri. Hebu subiri.
Wapelekeni watu.
Tulia. Kanisa unaenda, wewe ulikuwa kanisa leo?
Mnaona unajua
Ulikuwa kanisa leo?
Mpe nafasi ajitetee.
mnavyofanya nyie na mnafanya jambo zuri sana.
Amejitetea sana huyu.
Sema mnaenda pale tu mwisho ndio mahali mnapoharibu.
Sasa sikiliza.
Wapi huko?
Maana
Yaani tukikwambia uwe Muislamu tunaharibu.
hapo ndio mnaharibu.
Kwa hivyo tusikwambie uwe Muislamu.
Hebu tulia tukwambie.
Mnawapelekea watu neno. Wasomee watu Bible, wasomee watu Qur'ani.
Sasa watajuaje uzuri wa Uislamu?
Lakini mwisho usimwambie akuje msikitini.
Hakuna wewe tumekwambia kuja msikitini wewe.
Mwache aamue.
Subiri, subiri, subiri.
Uamuzi ni wako.
Mwache mtu aamue.
Tulia ndugu yangu wewe.
Unajua ukishampea mtu neno, ngoja, ukishampa mtu neno, ukishamueleza vizuri, ukaondoka zako,
Baraka.
Atatafakari.
yeye mwenyewe anabaki na ngoja basi, usiongee sana.
Mimi nakusikiliza.
Ukiongea sana unaharibu.
Ali ngoja
Mwisho anabaki anatafakari. Anasema, hey, left right, kulia kushoto, huku ama huku. Na kuna venye umemwachia, soma Luka ngapi, anarudi mwenyewe anasoma. Anapata. Sasa siku yote mwisho, yani mwisho tu wa kusoma kuna kitu kwanza inamuingia mtu. Anaelewa, njia sahihi ni hii.
Asante sana.
Sawa. Njia
Baraka. Tumia mic.
Baraka.
Tumia mic sasa.
sahihi ni hii.
Baraka.
Lakini musiwe mnafanya kazi mzuri sana, lakini mnaweza mkapata hata mwisho mumeharibu.
Baraka. Baraka. Baraka.
Lakini nauliza hivi kidogo
Hata mwisho mmejipata muda wenu umeenda bure.
Baraka, goja. Wewe maoni yako sio mbaya Baraka. Hiyo ni maoni yako. Sasa nisikilize nikuambie. Wewe ulikuwa kanisani?
Leo
Nani alikuambia kwa Biblia uende kanisani?
Sijaambiwa.
Unaona? Sasa wewe unafuata kitu yenye hujui.
Sijaambiwa.
Unafuata nani huko?
Ni imani yangu.
Sasa Biblia ikikwambia shetani anaishi kanisani, utakataa utakubali?
Anaishi. Anaishi.
Ndio.
Anaishi hata hapa mahali tuko.
Nauliza kwanza, kanisani unajua shetani ameweka kiti chake cha enzi?
Sio makao yake ila yupo.
Na makao yake.
Hapana.
kumbe yupo.
Makao yake.
Yupo.
Subiri, makao yake mimi nakupa.
Yupo. Na shetani, ngoja.
Mimi nakupa makao yake.
Na shetani akona
Subiri. Subiri kwanza usikimbie. Mimi nakupa makao yake ni kanisani. Ndio, sema ndio, tusafiri.
Ndio au la?
Hapana.
2:12 Ufunuo. Si wewe kataa.
Hapana, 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 hapana.
Kutoka ulianza kupinga Biblia, hiyo haiwezi nistua.
Sijapingana na Bible.
Ulipinga mahali Paulo alikuwa mjumbe wa shetani, ulikataa, ulikubali.
Paulo hivi unajua watu hivi unajua kwanza watu wanaanzia kwa shetani ndio wakuje kwa Mungu.
Ni mjumbe wa shetani. Hebu soma mzee. Soma.
Oh, aya, ngoja basi.
Soma.
Hatujaanzia shetani, tulianzia kwa Mungu.
Soma.
Inasema kitabu cha Ufunuo 2:11.
Wao wanaanzia kwa
12.
Anzia hata 11.
11.
Nawaandikia makanisa.
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, hayo ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Maliza. Safi. Safi. Najua. Ndipo kiti cha enzi cha nani? Haya, hiyo ni ya kweli ama ni ya uongo?
amesema shetani anakaa kanisani.
Nauliza aje, haya hiyo ni ya kweli ni ya uongo?
Si imesoma, si kweli, si imesoma, imetoka kwa Bible.
Kwa hivyo kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Hajasikia, rudia.
Hajasikia.
Rudia.
Haya, sikiza sasa.
Nilijua tu sasa utavuruga utavuruga.
Inasema usivurugike. Inasema hivi. Inasema yeye aliye na sikio, uko na masikio.
Ndio hii mimi naona ako nayo.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Na Maliza. Kwa hivyo hapa ni makanisa wanaambiwa.
Yeye ashindaye hapatikani na madhara ya mauti ya pili.
Yeye atakayeshinda hii maneno yenye malaika anasema hatapatikana na mauti. Twende.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Mali yote. Sasa kuna malaika ako kanisani na iliko Pergamo aandika maneno, atawaambiaje kanisani?
haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, wenye makali kuwili.
Maliza.
Najua akaapo na pajua ukaapo,
Na pajua uka hapo ndipo
ndipo chenye kiti cha enzi cha Shetani.
ndipo kwenye kiti cha nani?
Kwani amesema kanisani?
Kanisa ilikuwa inaandikiwa mabarua.
Hapo juu alikuwa ametaja msikitini.
Makanisa
Kwa hivyo makanisa yote wanaambiwa shetani yuko wapi?
yupo duniani.
Yuko shetani duniani, lakini kwa mujibu wa hiyo aya ako wapi?
Makanisani.
Wapi hapo?
Kanisa ni nini?
Sini jengo.
Kanisa ni nini?
Kimwili kanisa ni jengo.
Ni jengo. Na kiroho ni nini?
Ni mimi, wewe, yule,
Kwa hivyo tukikusanyika hivi ni si makanisa.
ni makanisa. Kanisa. Nye ni msikiti.
Sawa. Kwa hivyo jengo ambayo ni kanisa, kuna nani ndani?
Ndio mimi inanilenga mimi. Kuna watu.
Ambao wamekaa pale mbele, nani amekaa?
Kuna kiti cha enzi cha Shetani, kiti cha enzi.
Cha nani? Cha nani?
Bible inasema cha shetani.
Wewe unajua hata leo wakati ulikuwa kanisani hakuna faida yote umepata kwa mujibu wa maandiko.
Wa!
11:17 wa Korintho wa kwanza, ya mwisho hiyo.
Mimi nimemaliza.
Ya mwisho hiyo tunamalizia hapo sisi pia tunataka tuzunguke kidogo.
Sasa tunamaliza hiyo Wakorintho.
11:17 wa Korintho wa kwanza. Sikiliza, kanisani ulikuwa
Na mchunge sana hii kuzunguka yenu kusije kukawa ya bure. Walai.
subiri, subiri. Wewe subiri.
Kuzunguka kwenu kusije kukawa bure.
Sio wewe unatulipa. Sisi tunangojea mshahara siku ya mwisho.
Hata Paulo, hata kina Petro ndo maana alisema, kwani tunakufuata tunafaidi nini?
Sasa sisi tumeshaambiwa kenye tutafaidika.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
11:17. Twende.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu, ndio hii.
Siwasifu. Mnakusanyika.
Nakuelewa?
Lakini katika kuagiza haya si wasifu, ya kwamba munakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Siwasifu. Mnakusanyika. Tena.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu,
Tena. Nasikia. Maliza. Yaani lazima mkuwe na uzushi kanisani, unajua uzushi.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Ili twende.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Tena yaani mkikutana kanisani hamkuli maneno ya Mungu nyinyi.
kwa maana kila moja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Unaona?
Hey, je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Mvinyo.
Unaona? Unapata kanisani kuna pombe na nini?
Na hapo unarudi kusema Paulo ni mtume.
Subiri kwanza. Kwanza kanisani
Ulisema Paulo ni mtume
mimi sijakwambia ni mtume, nimekwambia ni mjumbe wa nani?
wa shetani.
Na anasema mkikutana kanisani, subiri, anasema
Na saa hii ameandika barua kwenda kwa Wakorinto, kanisa lililoko Korinto, kuwaeleza kwamba angalia, sikiza, angalieni
kwa nini? Hawakusanyiki? Explain na andiko. Fafanua na andiko.
hiyo kusanyiko yenu, hiyo mnakusanyika kanisa, isije ikakuwa ya bure,
Hiyo ambayo mnasema ni nini? Ambayo ni nini? Hakuna nini? Haijasema isije ikakuwa amkusanyiki kwa ajili ya faida,
Bali kwa hasara.
ya hasara.
bali kwa hasara.
Sasa sino
Sasa kwa hivyo ulikuwa kanisani kutafuta nini?
Hasara, faida hakuna.
Sio nini? Wabillahi tawfik.
wanaambiwa.